Naam, je, unafahamu kwamba wanawake wengi ambao wana makalio makubwa, wanaume wengi hawafikishi kileleni kwa sababu ya sababu mbalimbali ambazo huwa zinatokea wakati wanapokuwa wanashiriki tendo la ndoa? Tufahamu wazi kwamba baadhi ya wanaume wengi wanapokuwa na wanawake wenye makalio makubwa hujikuta wakifanya mapenzi katika mapaja kutokana na sababu ya unene wa huyo mwanamke. Kwa hiyo hujikuta wanakojoa wakiwa wameweka kwenye mapaja, na aliyofanya wanawake wasiweze kufika kileleni, na pia wengine huwa hawafiki kabisa katika uke wa mwanamke kwa sababu ya yale makalio kuwa makubwa zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba kuna mbinu za kuweza kufanya endapo kama mwanamke au mumeo mkeo ana makalio makubwa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kufuata hizi staili na pia uweze kufuata hizi hatua ili mwanamke au mke wako uweze kumfikisha kileleni kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi kuliko kuweza kufanya mapenzi na hali hiyo ikamfanya mwanamke kukosa hamu ya tendo la ndoa kutokana na jinsi ambavyo utakuwa umfikishi kileleni. Na ifahamike wazi kwamba endapo ukifanya mapenzi na mwanamke alafu ukawa hujamfikisha kileleni, ni vyema zaidi kutambua kwamba itamfanya mwanamke kukosa hamu kabisa ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi au ni vyema zaidi kutambua kwamba kuna haja ya mwanamke kuweza kumfikisha kileleni ili mwanamke awe anapata hisia na wewe ya kufanya tendo la ndoa. Jambo la kwanza, hakikisha unatumia staili ya kifo cha mende, na pia staili nyingine ni staili ya kukalia uume. Kwa hiyo hizi ndizo staili kubwa za wanawake ambao wana makalio makubwa. Lakini pia kama unahitaji kupata ushauri, basi ni vyema zaidi kuweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736, au kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255713728736, na utaweza kujipatia hizi video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kufundisha na pia nitakuelekeza namna ya kuweza kumfanya mwanamke au mwanaume aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nitumie ujumbe wa WhatsApp ili uweze kupata haya mafunzo. Asante na karibu.